Huko Lindi, mamlaka ya mapato nchini imewasimamisha kazi watendaji wake wakuu wawili wa mkoa huo, akiwemo meneja wa mamlaka ya mapato mkoani Lindi John Msangi na afisa mkuu wa kodi Alfred Chembo, wakidaiwa kukiuka taratibu za utendaji kazi ndani ya mamlaka hiyo. Hatua hiyo imechukuliwa na kamishna wa kodi za ndani wa TRA Elijah Mwandubya baada ya hivi karibuni wafanyabiashara mkoani Lindi kudai kukosa ushirikiano baina yao na uongozi wa mamlaka ya mapato mkoani humo, huku wakilalamikia ongezeko la kodi wanazokadiriwa.
Ni siku mbili tu zimepita tangu wafanyabiashara hao kutoa kilio chao mbele ya vyombo vya habari, imesababisha kamishna huyo kukutana na wafanyabiashara mkoani Lindi na kupokea kero zao.
Sababu haiwezekani leo ofisi mzima TRA afanye kazi mtu mmoja. Ukifika tunaambiwa nenda kwa meneja.
Sisi kama wafanyabiashara hatuwezi kufanya kazi na meneja huyu. Amenyanyasa watu, amekaribia watu.
Lakini mateso yaliyoko hapa Lindi tumechoka. Wananiambia mimi nimpelekee hesabu ya marehemu, mimi nayatoa wapi nikamtoe kaburini?
Akijibu malalamiko hayo, kamishna huyo amesitisha kampuni ya Mchinga iliyokuwa wakala wa kukusanya kodi za TRA mkoani Lindi na kuagiza wafanyabiashara wote waliofungiwa na kufunga biashara zao zifunguliwe.
Sio nia ya serikali, niwahakikishie kabisa kuona kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania inakuwa na watu wachache ambao wanaharibu taswira njema sio tu ya taasisi lakini pia ya serikali. Kwa hiyo sisi tumeongea na wenzangu na tumekubaliana kwamba kwa hali ambayo imetokea hapa Lindi na kwa sababu tunayo taasisi ambayo ina ofisi nchi nzima, hatuwezi kuwa pia na watu ambao wanahamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kule nako kuna wafanyabiashara. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba meneja na bwana Chembo tutawasimamisha kazi.